Sasa hiyo ndiyo inayowasababisha na nyinyi ninaamini mnaunga mkono.
Mm. Juhudi hizo.
Maana kuunga mkono juhudi si mbaya.
Eh.
Hili swala la chama chako unachokuwa nacho, hiyo ibaki kuwa siri yako.
Eh. Safi.
Na ningependa niwaombe, maana taasisi hii nimeiona haijakaa sana kichama, lakini kuwa na mrengo wa chama si mbaya.
Mm. Mm. Kabisa.
Tuwakaribishe na wenzetu ili wajue tunaongea nini.
Mm.
Hata kama na chama chake na msimamo wake kwenye maendeleo, huwa tunasimama pamoja. Na kwenye hili siogopi kusema, tumpongeze sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mkubwa wa ilani. Na utekelezaji huu wa ilani, ndugu zangu, ndio uliopelekea mkutano mkuu wa juzi kufanya maamuzi magumu
Kabisa.
ya kumteua tena awe mgombea pekee katika chama chetu. Wala haikuwa swala la jinsia wala dini, lakini uwezo, utekelezaji wa ilani na namna ambavyo anawakosha Watanzania kutoka Kigoma mpaka Dodoma, gharama ni kubwa sana.
Mm.
Leo umekuja kutoka Kigoma kwa gharama zako. Yote hii ni kwa sababu mama huyu amekukosha.
Mm.
Na kwenye nasimama na mama, ndani yake huku naona kuna mambo mawili. Kuna mambo nasimama na mama Tanzania, maana ndio sehemu pekee, mama yetu pekee tunayemkimbilia Tanzania.
Mm. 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 Yeah.
Lakini yuko mama sasa tunaye simama naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yote mawili tukienda nayo tunakuwa tumeiweka slogan yetu vizuri zaidi.
Vizuri. Yeah.
Ndugu zangu, yako mengi, chilia mbali hizi pongezi na nini, yako mengi ambayo tumejifunza kwenye siasa zetu.
Mm. Mm.
Na kwenye kipindi hiki nataka niwaambie, mimi kuna mambo yamenifurahisha sana. Kulikuwa na kauchaguzi juzi hapa ka wenzetu hawa vidole juu.
Mm.
Yaani wao wametusumbua muda mrefu, wakawa wanatuaminisha kwamba nchi hii ina watekaji na wauaji. Lakini juzi wametajana. Hawajajisema wenyewe.
Nilisema. Mm.
Wakasema sisi tunapozungumza sera zetu tunaropoka, hatuna utekelezaji. Hawajawatamka waropokaji wao. Yaani sisi tuliwasikiliza na tuliwapa nafasi waseme yote.
Mm.
Changamoto tu ni kwamba wanafikiri sisi ni wepesi kusahau. Tayari wameshatuambia wauaji ni akina nani.
Mm.
Tayari wameshatuambia nani roporopo, nani mtu wa maana.
Yes.
Na mimi niwaombe sana waandishi wa habari mlioko hapa, wafikishieni ujumbe yule mwenyekiti wao, muende mkamuhoji kila asubuhi.
Mm.
Yule mwenyekiti wao aliyempata, nendeni kila asubuhi mkamuhoji, kwa sababu wanajimaliza wenyewe, ili ikifika mpaka mwezi wa 6 amemaliza hoja.
Mhm. Mm. Mm.
Watanzania wanataka maji, Watanzania wanataka umeme, na ndicho tunachofanya.
Mm. Mm.
Tuondoo mama kichwani, tumemtua hatujamtua?
Mm.
Tukasema umeme vijiji vyote, umekwenda haujaenda? Tukasema tutaboresha afya, tumeboresha hatujaboresha? Elimu. Sasa leo wamegundua wameishiwa hoja, wameanza kusema wanataka katiba.
Yeah. Sio wakati wake.
Katiba inatuletea maji, katiba italeta umeme.
Haileti. Haileti.
Hoja zimekwisha. Ndio maana nimewaomba ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwezekana kila baada ya chai ya asubuhi nendeni mkamhoji tena,
Mhm.
hivi lipi ambalo hajalisema.
Mm.
Na mimi hili huwa sio sana kumwambia, ukishindwa kuheshimu mama wa mwenzio, hata mama yako huwezi kumheshimu.
Mm. Wewe. Mm.
Hey.
Vilugha vingine hivi vidogo vidogo, lakini ndani vina kejeli nyingi sana. Ukikejeli mama yangu mimi, umemkejeli na mama yako.
Eh. Mm.
Sasa sisi sio mila zetu wa Tanzania, hatukuzoea lugha za kihuni kihuni za kudhani yoyote anaweza kusema popote.
Kabisa.
Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, zile 4R zinatusaidia sana.
Mm. Kwara ya. Mm.
Wenzetu hazikuwafikia, hawajaelewa, ndio maana hata uchaguzi wao wa ndani umekuwa mgumu.
Mm. Aibu.
Busara, hekima, safari hii wametuonyesha. Je, busara wanayo? Hekima wanayo?
Hamna.